Ndio kufuatana hapa jamani. Si ungesubiri nirudi jioni?
Babe, mimi nahama naelekea Bunju. Kwa hiyo sina muda kabisa, nahama kabisa hiki kitaa.
Tutaongea.
Mungu wangu. Yule si Bro Ash yule? Mbona yupo na mwanamke mwingine?
Ingia.
Ulienda wapi? Maana nimekusaka kweli yani.
Nilienda hapo nyumba ya jirani kuangalia chumba. Shemeji yangu anakuja na rafiki yake,
Yupi tena wewe?
mdogo wake Ash Setebe. Kwa utukutu aliokuwepo nao, kuishi peke yake hapana kwa kweli.
Ashi umemwambia au bado hamjamshirikisha chochote?
Hapana, sijamshirikisha. Nitamwambia akifika hapa. Alafu akiwepo Setebe nitachangamka.
Sawa, hamna shida.
Pia nimepata kazi, itanisaidia kutoa msongo wa mawazo mwenyewe.
Naamini Ashi pia hajui. Atakuruhusu kweli?
Mimi ni mtu mzima, nina maamuzi yangu mimi mwenyewe. Alafu kuna kitu nataka kukuuliza.
Bosi wewe ni wewe na nani? Mfanyakazi ni wewe tu hapa. Ashi mimi ni shemeji yangu.
Nakusikiliza.
Au basi nitakuuliza baadaye.
Babe, Ash ndo bosi wetu hapa. Na Joy ni mpenzi wake. Na wanatarajia kufanya sherehe hivi karibuni.
Dunia ina mengi.
Kwa nini nauliza hivyo? Kwani mmekuja na yenu au mmekuja kufuatilia mambo ya watu?
Unajua baby,
Mbona umeishia kati? Kuna nini?
basi si tunaenda. Tuongea jioni basi.
Babe, nakujua wewe. Unaniweka njia panda. Nini shida? Kuna kitu hakiko sawa hapa.
Baby, tutaongea jioni kwa simu. Sawa?
Naanza kuelewa sasa. Lakini kwa nini bro afanye hivi?
Yaani hata mimi sielewi kiukweli. Kwanza nimechukia mno. Alafu siamini kama Asha ana tamaa kiasi hiki.
Maskini shemeji yangu, namuonea huruma na sijui hata nitamwangalia vipi.
Tulia mdogo wangu. Haya mambo ni ya kuendea taratibu, usiropoke.
Wala mimi siropoki. Ila nashangaa sana kwa nini Ash kawa hivi?
Twende taratibu. Kisha tutajua, kwa sababu unaweza ukakuta Stella anajua kila kitu.
Sidhani. Ash anafanya kisirisiri. Namjua mimi kakaangu ni mwingi wa habari.
Babu, nataka kujua kuhusu huyo mchumba wako. Eh? Nataka nipate feedback ya huyo mwanamke mwenzangu.
Bibi, lakini naomba usiniseme, maana tutakosana.
Hadi nzio nimebadilika. Kwani usiniamini?
Nakujua bibi yangu, alafu sasa hivi sitaki kabisa kukero.
Mimi nitampokea kwa mikono miwili. Awe tajiri, awe maskini, maana najua we huyo ndio wasiwasi wako.
Sawa bibi. Kuna msichana anaitwa Stella. Nimetokea kumpenda sana sana sana. Lakini maskini, uwezo wa kawaida tu.
Sawa babu. Muhimu umempenda. Na mimi nataka uwe na furaha. Hilo ndio kubwa. Hayo usilie. Usilie babu. Wow.
Halo, kwema? Naomba muwai tafadhali. Kuna mtu nampa maelekezo, naomba muwai, msije usiku. Sawa? Atawachukua, mimi kuna mahali naenda. Aya, sawa. Aya, sawa. Nitawakuta basi. Sawa. Afadhali aje Setebe. Tachangamka. Sele na Ashi ni wale wale tu.
Usilie mjukuu wangu. Usilie, umesikia? Usilie.
Bibi, nalia kwa furaha.
Najua di, lazima nijali furaha yako. Nimekulea kwa shida na uchungu mwingi sana. Siwezi kuwa bibi mbaya kwako.
Nashukuru sana bibi. Nakupenda sana bibi yangu. Maana umenipa mapenzi ya mama mpaka nikahisi wewe ndo mamangu.
Usijali. Nisamehe kwa yote yaliyopita nyuma. Na waahidi nitakuwa bibi mzuri kwenu.
Asante sana bibi.
Kuzo, vipi? Ulikuwa unalia?
Hapana. Nina furaha tulopitiliza.
Ash, naomba tuongee hapo reception. Ash, naomba msaada wako tafadhali. Nataka kumuoa Stella soon. Na bibi ameshanipa baraka zote. Alafu natamani niwe na mke bibi yangu angali bado yupo hai.
Sawa, mimi nitaongea na Stella.
Okay. Alafu leo nimemwalika nyumbani jioni. Na hiyo ndio utakuwa muda wangu mzuri wa kumuelezea hisia zangu.
Kwani ulienda kule nyumba kubwa leo?
Ya, nilienda. Ni binti mcheshi sana. Ash, tafadhali mpe sifa zangu. Nisifie sana asije akanikataa.
Sidhani kama anaweza kukataa. Na pia usijali kwa sababu wewe umenipambania sana mimi. Kwa hiyo mimi nitafanya kila namna utampata Stella.
Hatimaye furaha yangu imerejea. Ash, nimeteseka sana na mapenzi. Alafu natamani nikioa bibi yangu awe bado yupo duniani. Na naona kabisa ndoto yangu inaenda kukamilika.
Leo nina furaha. Nikapata furaha hadi katoa machozi.
We. Ehe, nini siri ya hiyo furaha yake shoga yangu?
Kapata mchumba anampenda sana. Ni binti wa kimaskini. Sasa alijua nitamkataa. Mimi sio bibi mbaya hivyo. Ha? Na ninajua kwamba mkiwa na furaha inatosha.
Ni kweli bibi. Hata mimi nakufurahia sana kuona umebadilika. Pia natamani mno kuona Dia anapata mpenzi na wanaoana.
Mimi ninachoomba mwaheshimu wenza wenu. Nimefurahi sana kuwaozesha wajukuu zangu nikiwa hai na mwenye nguvu. Natamani sana kuwaona watoto wenu.
Usijali bibi. Asante sana. Na tunakupenda pia.
Uko kimya muda mrefu, unafikiria nini?
Nawaza kuwa niende jela.
Unasemaje wewe? Tumia akili Sti, sawa?
Stania ise. Sina amani Rio. Moyo wangu unatapatapa, sijui nifanyaje.
Twende nje ya hii sehemu. Twende Nairobi. Ukakae mwezi, moyo wako utapona.
Moyo wangu huwezi kutulia hata siku moja. Mpaka pale nitapopata Joy kwa mara nyingine.
Kwa nini unafosi hasi kuwa chanya?
Unamaanisha nini?
Pole sana Sti. Bado hujapata maumivu kamili. Siku ukijua natoka na dada yako, utaomba ardhi ipasuke.
Yaani hata siamini mwenzako. Hapa namwaza Stella tu.
Toka lini ukajali mdogo wangu? Kweli? Mbona maajabu haya?
Yule dada mpole hujui tu. Ashi anakosea sana. Sijui hata nini kimempata.
Sasa inabidi tuulize, sio tujiulize wenyewe sasa.
Yaani sijui hata nini kipo mbele yao. Unajua Ashi na Stella wana mtoto.
Najua, ila kaa kimya sasa usije ukasikika.
Da. Yaani roho yangu hapa inatapatapa kama bisi. Naiona vita kubwa sana mbele hapa.
Tulia, kaa kimya, ngoja tuone yajayo.
Yaani nyie nimefurahi kweli kuwaona, hamjui tu.
Ah, si wenyewe tumefurahi shemu kukuona.
Eti kaacha usumbufu huyu, maana namjua hapoi wala haboi.
Sasa hivi kidogo ameanza kuwa na akili za kiutu uzima.
Mimi nimeshakuwa jamani mtu mzima. Kwa hiyo mambo mengine nishaachaga.
Umekuwa wapi mzee? Kati mtoto toa boko kule.
Hayo mengine babu kaushie.
Mkikutana sasa nyinyi, mimi nawaandalia chakula na kuja.
Haina shida basi. Fyata mdomo wako, yaani ukizungumza na yabwaga yale yote unataka kutoa boko kule kwenye nyumba.
Mbona juu juu tena kulikoni?
Kuna ugeni ndugu yangu. Yaani
Ugeni gani yani sijakuelewa, wajua unanitisha.
mipango yako inaenda kufeli. Stella lazima ataambiwa tu.
Unajua sasa mimi sikuelewi. Na sipendi uniweke roho juu.
Setebe mdogo wako, sijui na jamaa gani yule amekuja kwako. Inaonekana kabisa ujio wao wamekuja kutia nanga mzee.
Hata siamini kiukweli. Huyo Ashi anatafuta vita maji maji sasa. Stella hawezi kukubali, ila mimi kifua sina. Lazima nimwambie tu.
Usije kuwa unawaza ujinga wako mdogo wangu.
Ujinga gani tena bro? Huo wasiwasi wako tu.
Yaani ukileta utoto tu walai na kuchomolea betri.
Lakini unajua bro, roho inauma sana.
Ndio inabidi utulie alafu ujikaze kiume.
Sawa. Ila mimi akinishinda nabwaga manyanga.
Nini? Ole wako Setebe. Ole wako. Wewe huoni maisha mazuri haya ndugu yangu?
Hey?
Sema Ashi, maana hata sikuelewi.
Stella nimemwambia kwamba tulikuwa pamoja na kuna dharura tulipata.
Kwa hiyo hujarudi kulala home? Ashi kweli?
Joy aliniganda mno, sikuwa na namna ya kufanya ndugu yangu.
We kiboko, tena kiboko kabisa mwenzangu.
Nimekosa mwelekeo Sele. Please, nisaidie kwa Stella.
Msaada ninakupa ni zaidi Ashi. Jiongeze please. Stella anakuhitaji sana.
Sijui cha kufanya.